NTV.
Na mtazamaji, masomo yameimarika katika maeneo yaliyotangazwa na serikali kuwa na matatizo na hatari katika kaunti ya Laikipia kufuatia ukosefu wa usalama. Hii inafuatia operesheni inayoendelea mashirika mbalimbali ya usalama ya kuwaondoa majambazi waliogeuza hifadhi ya Laikipia Nature na msitu wa Mukogodo kuwa maficho yao. Lakini baadhi ya wakazi wanahofia kuwarejesha watoto wao shuleni licha ya hakikisho hivyo kutoa wito kwa serikali kuongeza polisi wa akiba ili kuimarisha usalama. Haya yanajiri wakati ambapo waziri wa masuala ya ndani na usalama Kithure Kindiki akitaka tume ya huduma ya walimu kufupisha huduma za walimu wasio mashinani katika kaunti za kaskazini mashariki kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Ripota wetu Margaret Kimathi na kina cha taarifa hiyo.
Laikipia Kaskazini ni mojawapo ya maeneo yanayokabiliwa na mashambulizi, huku serikali ikitangaza amri ya kutotoka nje jioni hadi alfajiri, huku maafisa wa usalama ambao ni pamoja na wanajeshi wakiingia kuwafurusha wahalifu. Katika shule ya msingi ya Ngiroriti iliyoko wadi ya Mukogodo Magharibi, wanafunzi wengi wamerejea shuleni huku wengine wakisalia nyumbani wakihofia kushambuliwa na majambazi.
Wakati kuna hiyo tatizo la usalama, unakuta wanahama pamoja na mifugo yao, na hakutakuwa tena na masomo ikiendelea vizuri, kwa sababu kutakuwa na idadi chache sana katika madarasa, haswa chekechea, juu ni watoto wadogo, na wazazi itabidi wahame waende pamoja na watoto wao.
Wamechukua mbuzi wakapeleka huko upande ya Maralal, ndio walishukua mbuzi, hata sasa bado ijarudishwa.
Katika wadi ya Olmoran ambako shule zilikuwa zimeathiriwa vibaya na uvamizi wa watu wanaoshukiwa kuwa majambazi, masomo yanaendelea kama kawaida, huku wakaazi wakimtaka waziri wa usalama wa masuala ya ndani Kithure Kindiki kupeleka polisi zaidi ili kuimarisha usalama.
Sisi tuko na insecurity ya kutosha, lakini tungependa tu kuomba kama itawezekana tuongezewe na kaunti yetu ya Laikipia NPRs wengine, kwa sababu wale wako wanafanya kazi.
Because during the last disbursement there was a few sub-locations that were left out because of the few number that was left. One location was Ligri location that did not get the community NPRs. So if we can get an extra a few for that location.
Akizungumza wakati wa kamati ya bunge ya elimu siku ya Jumatano, waziri wa usalama na masuala ya ndani Kithure Kindiki sasa anataka tume ya huduma kwa walimu TSC kufupisha huduma za walimu wasio wa mashinani katika kaunti za kaskazini mashariki kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Kithure alitoa pendekezo hilo kwa msingi kwamba ukosefu wa usalama kaskazini mashariki unaathiri afya ya akili ya walimu wasiotoka eneo hilo.
That we've lost quite a number of teachers. The biggest attack, of course, was the 2014 attack where we lost 18 teachers at one go. But every other year since 2011, when the Al-Shabaab group was formed, we have had one or two, 2 to 3 teachers killed, injured every year.
Kindiki alisema kuwa walimu hao watahamishwa hadi maeneo salama, ikizingatiwa kuwa tishio la ukosefu wa usalama katika maeneo hayo yameongezeka, huku wakazi wa Laikipia wakitumai kuwa serikali itaongeza maafisa wa usalama ili kudumisha amani. Margaret Kimathi, NTV.
Haya mtazamaji, familia moja kutoka kijiji cha Emukoya